Naomba twende pamoja nami katika vitabu viwili. Cha kwanza ni Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Karibu tusome.
Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Biblia nyingine anasema kuua, bali mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Warumi 6 mstari wa 23 ni somo ambalo naweza nikatumia mistari mingi zaidi.
6:23 Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na somo ambalo linasema kataa kuwa kazi iliyokufa. Haleluya! Kataa kuwa kazi iliyokufa. Tutalianza somo letu la leo kwa tafakari. Kila mtu mahali alipo atafakari. Maisha yako ni ushuhuda wa kazi gani? Iliyokufa ama iliyo hai? Maisha yako ni ushuhuda wa kazi gani? Iliyokufa ama iliyo hai? Biblia inasema utawajua kwa matunda yao. Biblia tena katika Mithali inazungumza, inasema maana kile kimjazacho mtu nafsi yake ndicho kimtokacho. Kazi inayoonekana ndani yako ndiyo inayozungumza kwamba wewe u hai au umekufa. Wanadamu walio wengi wanazungumza habari za kumjua Mungu, habari za kumpenda Mungu. Kila utakayekaa naye atakwambia mimi namjua Mungu vizuri, nalijua neno, najua kusali, lakini ndani yao hamna kazi iliyo hai hata moja. Kazi zote zilizomo ndani yao zimekufa. Unawezaje kuwa umekufa na ukasema niko hai? Katika Biblia ya Kiebrania neno roho ni uhai. Neno roho ni pumzi. Yeyote anayeishi katika roho ana uhai, ana pumzi. Yeyote anayeishi katika mwili amekufa. Tunapozungumza kuishi katika roho, Ni kuishi ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo ndiye pumzi, Kristo ndiye uhai. Yeyote ambaye anaishi nje ya Kristo amekufa. Yeyote ambaye anaishi maisha ya nje ya Roho amekufa. Ni Yesu pekee anayesema mimi ndimi huo uzima na ufufuo. Ni Yesu ambaye anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tunapozungumza uzima au mauti, ni kazi iliyo ndani yako. Maisha unayoishi ni shahidi wa kwanza wa wewe kuwa na uzima ama kuwa na mauti ama kuwa umekufa. Unapenda nini? Unavutiwa na nini? Unafanya nini? Ndivyo vinavyoeleza kazi iliyo ndani yako. Hauwezi ukaupenda ulimwengu Kristo akawa ndani yako. Hauwezi ukaufuata ulimwengu Kristo akawa ndani yako. Yeyote ambaye anaufuata ulimwengu amekufa. Yanaweza yakawa maneno magumu, lakini yanakusaidia. Yanakusaidia. Wengi wetu bado tunapenda maisha ya huu ulimwengu. Tunapenda kuishi kuwafurahisha watu. Tunapenda kuishi tusifiwe na watu. Tunapenda kuishi tuwaridhishe watu, lakini sio Mungu. Unapenda uonekane mzuri mbele za watu kwa faida gani? Nilikuwa katika tafakari kubwa sana wakati Roho Mtakatifu aliponirudia na kunipa hili somo. Nilikuwa na tafakari maisha yangu, maisha ya ulimwengu. Nilikuwa na tafakari mambo mengi sana katika hali ya kawaida kabisa ya kiubinadamu. Ndipo Roho wa Bwana akanijia akaniambia, kwa nini unatafakari habari ya kazi zilizokufa? Unatafakari, unaomba habari za mambo yaliyokufa. Na ndiyo maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tunatumia muda mwingi na nguvu nyingi kuyatafuta yaliyokufa, kwa sababu mauti imejaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inapojaa ndani yako, mawazo yako mengi, leo nitaishi vipi? Leo nitakula nini? Leo nitavaa nini? Leo nitaonekanaje mbele za watu?
Watu wengi hawaolewi ama hawaoi kwa sababu wanamtafuta mtu ambaye macho ya wanadamu yatamuona. Ana mke mzuri, ana mume mwenye hela, ana kijana mzuri, anapendeza, anavaa vizuri, anaonekana vizuri. Uzuri wowote unaouona kwa macho yako ni mauti. Hakuna mtu ambaye anatafuta mume au mke kutoka moyoni, kutoka kwa Bwana. Kwa nini? Mnaziabudu kazi zilizokufa. Vijana wanaangamia kutafuta umaarufu, kutafuta kujulikana, hadi kanisani kumeingia. Ni mambo ya kusikitisha sana. Unawaona hadi watumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii, mambo ambayo wanayafanya, wanaziabudu kazi zilizokufa. Hawamwabudu Kristo ambaye ndiye uhai. Unatumia muda wako mwingi kuwaza fedha, kuwaza miradi, kuwaza maendeleo, kuwaza mafanikio. Ni kazi ambazo baada ya ulimwengu huu haziwezi kukupata kwa sababu zimekufa. Zile haziwezi kukupata. Hakuna ambaye ataenda mbinguni kwa kuvaa vizuri. Hakuna ambaye atakwenda mbinguni kwa kuwa na nyumba nzuri. Hakuna ambaye atakwenda mbinguni kwa kuwa maarufu. Hakuna. Ila wale walio na kazi zinazomshuhudia Kristo mbinguni ndio watakao kwenda mbinguni. Kazi za Kristo hazishuhudiwi katika huu ulimwengu, zinashuhudiwa mbinguni. Ziko kazi ambazo ukizifanya zinamtukuza na zinamshuhudia Kristo mbinguni, na huyo anayezifanya ndiye anayepokea uzima. Watu wanaendekeza ukahaba, wanaendekeza ulevi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wamekufa. Ukiona tamaa ya mwili inakuvuta kwenda kufanya uzinzi, jua ndani yako umekufa. Ukiona ndani yako huwezi kuomba, huwezi kujizuia, jua roho ya mauti iko ndani yako. Ukizipenda kazi za mauti, mauti itazaliwa ndani yako. Humu duniani kuna watendakazi wawili, Shetani ambaye anazaa mauti na Kristo ambaye anazaa uzima wa milele. Shetani ni mauti. Ukiona unaamini waganga wa kienyeji zaidi, unaamini katika uchawi, katika majini na katika elimu ambazo zinafanana na hivyo, jua ndani yako umekufa. Ukiwa na kiburi, Kiburi ni pando la roho ya mauti. Kushindwa kusamehe watu ni pando la roho ya mauti. Chuki ni pando la roho ya mauti. Roho Mtakatifu hawezi kupanda vitu kama hivyo ndani ya mtu. Tunaitamani nuru, tunaitamani kweli, tunamtamani Kristo, lakini kazi iliyomea ndani yetu ni kazi ya mauti. Tuwe pesi wa kuumiza wengine, kwa sababu ndani yetu kuna pando la roho ya mauti. Yesu anasema utaujua mti kwa matunda yake, maana katika miti ya miba hauwezi kuvuna tini, na katika mti wa tini hauwezi kukuta miba. Tumeziatamia kazi za mauti, ndio maana Kristo anakosa nafasi ndani yetu. Tumo kanisani, lakini tumezungukwa na kazi za mauti. Kilichojaza nafsi zetu sio uzima wa milele ambao tunauongea, ni roho za mauti ambazo ndio zimekaa ndani yetu. Majeraha, maumivu yamekaa ndani yetu, kazi za mauti. Hauwezi kuvuna tini wakati umepanda kazi za mauti ndani yako. Zaidi ya robo tatu ya watu waliokuja kanisani si kwa ajili ya Mungu. Nyinyi mlioko hapa wengi hamjaja kwa ajili ya Mungu, mmekuja kwa ajili ya shida zenu, sio Mungu. Mimi ndoa, mimi mtoto, mimi naumwa, mimi kazi, mimi mume, mimi mke, mimi nataka maisha mazuri, mimi elimu. Hizi kazi sio za Baba. Mnaye baba mwingine mnayemwabudu. Ukija kanisani, moyo wako, akili yako inapaswa kumtazama Mungu, inapaswa kumwangalia Mungu. Kinachokuzuia kuomba ukiwa nyumbani ni roho za mauti ulizozikumbatia, ndio zinazokutenga na Mungu, zinazokuzuia kuacha kufanya unachokifanya ni kwa sababu umezipa nafasi roho za mauti ndani yako. Kuna watu mnatamani kuacha vitu lakini mnashindwa kwa sababu mmezipa nafasi roho za mauti. Unaamini katika mauti. Kama una roho wa uzima ndani yako, hauwezi ukaomba usione majibu. Hauwezi ukaomba usione matokeo. Hauwezi ukaomba usimsikie Mungu anasema nini.
Kuna kitu unaweza ukaomba kwa juhudi, kwa maarifa, Mungu akaja akakwambia kwa nini kinaendelea katika maisha yako. Kuna matatizo mengine Mungu ameyaruhusu yaendelee kwako ili yakubadilishe, ili yakutengeneze, ili yakuandae kwa ajili ya wakati mwingine ulio bora zaidi kwako. Kwa hiyo kujibiwa katika maombi sio kutoka katika shida ulionayo, lakini ni kuwa na majibu kwa nini unapita katika wakati unaopita. Mungu anasema nini juu ya wakati unaopita? Lazima ufike mahali ambapo Mungu anaweza akajibu unachozungumza. Mungu akazungumza na wewe katika maombi. Mungu akakueleza. Kwa ninapozungumza usije ukasema kwamba mimi kwa sababu na shida yangu fulani Mungu hajawahi kunijibu, ina maana kwamba ni kazi iliyokufa. Hata Yesu aliwahi kuomba akujibiwa. Alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu akamwambia sharti ukinywe. Nazungumza habari ya kuwa katika nafasi ambayo unaweza ukazungumza na Mungu na ukamsikia Mungu akikuongoza, Mungu akikutia moyo. Kuna nyakati ambazo Mungu anakufariji yeye mwenyewe. Sio kwamba anakutoa katika shida ulionayo, lakini anakufariji kwamba mwanangu, najua unapita katika wakati mgumu, lakini ni kwa faida yako ya baadaye. Vumilia mpaka mwisho, utalivaa taji. Kwa sababu ya kuchagua kazi zilizokufa, hatuisikii sauti ya Mungu. Hatuna muda na sauti ya Mungu. Kuna mtu akienda katika maombi anapiga magoti, anazungumza yeye tu mwanzo mpaka mwisho, na bila aibu akimaliza anasema amina, anaondoka. Ulikuwa unazungumza na nani? Umempa nafasi ambayo ulikuwa unazungumza naye, naye azungumze. Tunamfanya Mungu anakuwa kama posta, kipeleka barua ataifikisha inakokwenda, lakini Mungu hayuko hivyo. Bila Yesu uhai hauwezi kuingia ndani yako. Na Yesu anaposema ukimwamini Yesu unakuwa kiumbe kipya, ni vitu ambavyo ni halisi zaidi kuliko mnavyosoma. Yesu akikubadili unajua. Unajua. Akizungumza unajua. Sio tu unatoka hey, Yesu akanionyesha, Mungu akazungumza na mimi. Ukisema Mungu amezungumza na wewe nisipoona matokeo, unajua umeisikia sauti ya Mungu, umeusikia upumbavu wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao wanashuhudia alafu namwambia hey, Yesu akanitokea. Lugha unayoizungumza naijua na matokeo yake nayajua. Yesu hatokei kukufurahisha tu, akitokea anabadilisha mwelekeo wa maisha yako kabisa. Unapofanyika kazi iliyo hai, kwanza kuna sauti ambayo inakushuhudia ndani yako wakati wote.
Hauhitaji mtu akwambie wewe ni mtumishi wa Mungu. Hauhitaji mtu akwambie wewe ni mtu wa Mungu. Hauhitaji mtu akwambie wewe umeokoka hujaokoka. Wewe mwenyewe ndani yako unashuhudiwa. Zile kazi zilizoko ndani yako zinakushuhudia. Uhitaji watu waseme huyu ndiye, huyu siye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea haya mambo, wokovu sio kusema haleluya, sio kusema shalom, sio kuja kanisani kila siku, sio kutoa sadaka. Ni matokeo ya kubadilika. Kama nimeokoka, naweza nikamwona binti nikamtamani, sijabadilika. Bado ni kazi iliyokufa. Siwezi nikamwona mke wa mtu nikamtamani nikasema dada mzuri, jamaa ameoa mke mzuri, siko sawa ndani. Vivyo hivyo na binti, huwezi ukamwona mwanaume hata aje na sauti nzuri vipi, hata aje na kifua kizuri vipi, utaiona kazi iliyokufa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kazi iliyo hai, hauwezi kumwogopa mchawi wala mshirikina. Panga nyumba ya mchawi, panga nyumba ya mshirikina, kaa mtaa mmoja na mchawi, fanya ofisi moja na mchawi, kaa kiti kimoja ofisini na mchawi. Akikaa katika kiti ambacho wewe umekaa, umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akiishi mtaa ambao unaishi, bado hujawa kazi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambieni vitu halisi. Mahali ambapo unakwenda kukaa kutaka kupiga magoti kusali, kitu cha kwanza, mazingira lazima yakutii. Mazingira lazima yabadilike. Hali ya hewa lazima ibadilike. Na ile inapobadilika, na wewe mwenyewe unabadilika. Mara ya kwanza wakati naingia ingia humo, nilikuwa nimekaa na sali, nikahisi humu chumbani kuna mtu mwingine, ni afu kuna mtu mkubwa hapa, kuna kitu kinanitisha. Nikaingia ndani ya neti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndo nikaja nikafundishwa, nikaambia that is the presence of God. Kuna wakati mpaka hewa unayovuta inabadilika, inakuwa manukato mazuri. Kuna wakati ambao unasafiri, kuna nyakati ambazo unajiona siko katika mwili tena. Nataka uchallenge Ukristo wako, uichallenge imani yako, inaweza ikakupa matokeo makubwa. Kama wewe ni kazi iliyo hai, jamani, malaria tu inashindwa kukutii. Unamkuta mpendwa, hey, tumbo linaniuma. Zungumza na tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijijua kwamba wewe ni kazi iliyo hai, kila kazi iliyokufa itakutii. Usiifanye kazi iliyokufa kuwa hai katika maisha yako. Hiyo ni siri ambayo nakupatia. Kuna kazi zilizokufa. Fedha ni kazi iliyokufa, kwa sababu fedha inatakiwa ikufuate, sio wewe uifuate. Usitumie muda na nguvu zako nyingi kuitafuta fedha. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na vingine vyote mtazidishiwa. Kuna watu wakionekana tu wanapewa vyeo, Hawaendi kufanya hivi. Wao wakionekana ama wakipeleka CV wanaitwa, bwana wewe ndio utakuwa nakutafuta kaka. Kuna watu wakiingia mahali uwepo wao unatambulika pale pale. Bwana, samahani, naomba tuongee pembeni. Umekuja na shida gani? Mimi nimekuja nilikuwa na shida. Sawa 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 sawa. Unashangaa kwamba hii hali imetokanaje? Lakini ni matokeo ya kuwa kazi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia nguvu nyingi, tunatumia akili nyingi kuzifanya kazi ndogo na kwa matokeo madogo, kwa sababu tu kazi iliyokufa. Eliya akasema, mimi kama ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke kutoka juu mbinguni na urambe, na moto ukashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ngumu kaifanya kwa wepesi. Tunaziita kazi zilizokufa ngumu. Yaani kupata hela jamani ngumu, yaani jamani kupata mchumba ngumu. Kazi nyepesi ndogo zilizokufa. Unahitaji kuwa hai tu, unahitaji kuwa hai tu, zile kazi zinakutii. Je, wewe ni kazi iliyo hai ama ni kazi iliyokufa? Ni wewe kuamua kuwa hai ndani ya Kristo. Kwa Kristo wafuasi ni wengi. Wengi wasema kama sisi ni wafuasi wa Kristo, lakini walio ndani ya Kristo wachache sana. Wafuasi wanaweza kuwa wengi. Unajua mfuasi anaweza akakugeuka wakati wote. Mtu yoyote akiwa mfuasi wako dakika yoyote anaweza akakugeuka, lakini si aliye ndani yako. Pumzi ya Kristo iko ndani yako. Wewe ni pumzi, unatembea duniani kama pumzi iliyo hai. Unatakiwa uenende duniani kama pumzi ya Mungu. Unajua kazi ya pumzi ya Mungu ni kuwapulizia wengine wawe hai. Mtu ambaye yuko nje ya Mungu kazi yake ni kuvuta pumzi ya uhai. Mtu ambaye yuko ndani ya Mungu kazi yake ni kupuliza pumzi ya uhai. Ndio maana Yesu alisema kutoa ni bora kuliko kupokea. Are you a life-giving creature? To be a Christian is to be a life-giving. Kuna wakati lazima ukatae hii hali ya kupenda kupokea. Kila siku pokea, pokea, unatafuta kupokea. Fika mahali tamani na wewe kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wamebarikiwa wanyama wanaocheua na wamelaaniwa wanyama wasiocheua. Inaongea na wewe moja kwa moja. Uhai ukiwa ndani yako huwezi kumwonea aibu mtu yeyote kwa habari ya Injili. Utamweleza Injili bila hofu, utamweleza Injili bila woga, utaongea habari za Kristo bila woga. Lakini kwa mtu ambaye kazi zimekufa ndani yake, akitoka hata hapa kanisani anaficha Biblia, watu wasinione, yaani mambo poa poa.
Bwana Yesu asifiwe imeishia kanisani. Akienda ofisini, akienda mtaani, hataki ajulikane kwamba ameokoka. Kwa nini? Pumzi ya uhai haimo ndani yake. Pumzi ya Kristo ikiwa ndani yako, utamshuhudia mpaka mauti. Stefano aliuawa anamshuhudia Kristo. Paulo akasema kufa ni faida. Mitume wanachinjwa, wanaambiwa mkane Kristo, anasema hapana, siwezi kumkana Kristo. Mashahidi wa imani kanisa la kwanza waliuawa vibaya, lakini hakuna aliyemkana Kristo. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Wangapi ambao baba na mama wakisimama huku Kristo yuko huku, wanaweza wakaenda kwa Kristo? Ukiwa kazi iliyo hai, unaitambua nafasi yako katika huu ulimwengu, unaijua kazi yako katika huu ulimwengu, unatafuta kuwa bora katika kazi yako ambayo Mungu amekuleta katika huu ulimwengu. Ungejua kwamba namna ambavyo sekunde moja ni kubwa katika ufalme wa Mungu, usingeipoteza sekunde hata moja katika maisha yako. Kuna mambo usingeyafanya kabisa katika maisha yako. Kuna njia usingeenenda kabisa katika maisha yako. Kuna mambo usingeyapa nafasi hata ya kuyafikiri. Shetani anakusukumizia kazi zilizokufa, mpira, siasa. Wewe umetoka kwenye kubishana mpira, umeingia kwenye siasa. Umetoka kwenye siasa, umeenda kumsema mama fulani. Umetoka kumsema mama fulani, umeenda sijui kufa. Shetani anakumizigo, tamthilia. Jamani, umeona tamthilia? Umefuatilia tamthilia? Umeona nini? Kwa nini unadanganyika na kazi zilizokufa? Mimi sijaangalia TV sijui mwezi wa ngapi na hamna kitu kilichopungua katika maisha yangu. Unawakuta watu wako busy, kuna TV nchi 65, nchi 75 imetoka, nakwambia lazima ninunue, kuna siku fulani. Kwa nini unafuata kazi zilizokufa? Halafu kuna baadhi ya hizi kazi mnazozikimbilia zimetolewa kwa shetani, zimetoka kwa shetani, ni product za kuzimu. Nyinyi mnazikimbilia. Unakuta Mkristo naye ameokoka anaishi kwa brand. Una brand fulani, una hivi, una kile. Ndio nini? Katika ufalme wa Mungu ziko kazi nyingi za maana ambazo unatakiwa uzifanye. Uko busy na kazi zilizokufa. Uko busy na mishono. Natafuta mshono mzuri. Yaani hapa mchungaji anahubiri, uko busy unaangalia wanawake wenzako, unatafuta mshono mzuri. Hey, ule mshono wa fulani nitakuwa nao. Hey, ule ni mzuri, nitaenda kutafuta kile kitambaa chake ni kizuri. Ufalme wa Mungu lazima ukupite. Ukiwa hapa, hata kama umelala njaa siku tatu, sahau njaa, mwangalie Kristo. Hata kama umeamka umepigwa makofi na mumeo, sahau, mwangalie Kristo. Ni mambo ya ajabu sana. Siku hizo makanisani anakuja muumini, baba, baba, naomba nikuone, nataka unipe ushauri. Ah, mwanangu najua amekabwa, ehe, njoo baba, boyfriend wangu.
Nilikuwa naye miaka mingi. Kwa hiyo miaka yote ulikuwa unazini na unasali, nimetoka naye mbali. Sasa ukishasema mtu amenichezea, sasa Mungu atusaidie kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mwenyewe ushakubali amekuchezea, sasa wa nini? Unataka kwenda kutafuta nini? Uombewe ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafuta kuwa kazi iliyo hai. Hakuna mtu ambaye atachezea maisha yako. Hakuna mtu ambaye ataharibu chochote katika maisha yako. Hakuna jambo ambalo litaharibika katika maisha yako ukichagua kuwa kazi iliyo hai. Yesu Kristo anasema mimi ndimi uzima na tena uzima tele. Wewe ni kazi ulio hai. Unahitaji mtu akikuona tu analeta barua nyumbani, anauliza wazazi wako wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji mtu ambaye anakuambia tukale chips pale. Chagua kuwa kazi iliyo hai. Tembea katika huu ulimwengu kama kazi iliyo hai. Acha wasio na uhai wa kucheke, wasiojua uhai wa kuseme vibaya, lakini wewe unajua ninao uhai ndani yangu. Treasure what you have. Kristo ama Christ is all that you have. Ndio maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safari yote ya maisha yetu ya hapa duniani ni kutafuta uhai. Uhai haupatikani kwa chakula, kwa nguo, kwa fedha, kwa elimu, kwa uzuri, kwa umaarufu, kwa kitu chochote. Uhai unapatikana kwa kumwamini Kristo tu. Usikubali Kristo kuwa hadithi kwako. Mtafute Kristo awe halisi kwako, awe ndani yako, uweze kuiona tofauti. Kristo ni tofauti ya kweli. Kama siku ulioombewa ukaona umebadilika, vitu vimebadilika, basi kadiri unavyozidi kumfuata Kristo utazidi kuyaona mabadiliko kila siku. Je, Kristo ndiye tunayemwangalia? Ndiye tunayemtafuta? Hebu jiulize katika maisha yako unatafuta nini? Kuna wengine mnatafuta vitu ambavyo hata kanisani hatuwezi kuvitamka. Bwana Yesu asifiwe. Hamtafuti uhai. Kuutafuta uhai ni kumtafuta Kristo. Kristo akiwemo ndani yako una uhai, una pumzi ya tofauti. Kuna kazi nyingine zimekufa maishani mwako ili wewe uzihuishe. Kuna mambo hayawezi kukuhuisha wewe. Wewe ndiye mwenye pumzi ya kuyahuisha. Unajua binadamu Mungu kamuumba tofauti sana. Binadamu ni kiumbe ambacho kinatoa pumzi na uhai kwa viumbe vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba yoyote ikajengwa vizuri, ikaisha kwa ubora ambao imewekewa, kama mwanadamu asipoishi ndani huwa inaanza kuzeeka. Ile nyumba ukienda utakuta dari zinaanguka zenyewe, rangi zinabanduka, ila binadamu akiishi vile vitu huwa havitokei. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni uhai. Kuna maeneo ambayo ukienda unaweza ukasema hapa binadamu hajawahi kukanyaga. Kwa nini? Hakuna uhai. Mahali popote ambapo binadamu akikanyaga panakuwa na uhai. Ukikanyaga unajua hapa pana uhai, na kama pana uhai pana njia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uhai ukiwemo ndani yako huwezi kuogopa, huwezi kuwa na hofu. Kuna watu wanaogopa vitu, yani kafika tu mahali anaogopa. Kuna mwingine giza likiingia anaogopa. Kuna mwingine akiona dalili fulani anaogopa. Kuna mwingine akinyeshewa mvua anasema hii dalili ya laana. Kuna mwingine sio akiona nini hiki kitatokea kitu kibaya. Kataa kuwa kazi iliyokufa. Kataa kuwa kazi iliyokufa. Hata ukiota ndoto kwamba kuna ndugu yako amekufa, mwambie Bwana kwa jina la Yesu awe hai, kama ambavyo mimi nilivyo hai na Bwana wangu ulivyo hai, huyu naye awe hai na hafu. Mtu anakuja anakwambia nimekuotea ndoto, si umefanya nini? Hofu kibao. You are not a dead work. Kataa kuwa kazi iliyokufa. Hauishi kwa ndoto za watu, unaishi kwa neno na kwa maono yanayotoka kwa Bwana. Sio mtu anakuja anakwambia tu mwaka huu ni mwaka wa njaa, huu mwaka wa uchaguzi, kuna vita, kuna nini. My friend, sio mimi, sio kazi iliyokufa. Ninamjua aliye na majibu, ninamjua ambaye anaweza kurekebisha haya mambo, ninamjua ambaye akizungumza amezungumza.
Oh yes. Amen.
Kataa. Kuna ugonjwa mkubwa unakuja. Hey, baba, umesikia kuna ugonjwa unakuja, huo watu umeona, umesikia. Neno hili halitakuwa wala litatimia, asema Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shida zitakuwa huko, Gosheni hazitaingia.
Hallelujah.
Kilio kitakuwa huko, Gosheni hakitasikika.
Amen.
Ninamjua aliyeniweka Gosheni, ninaujua uwezo wake, ninaijua nguvu yake, ninaijua sauti yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Maneno yako hayawezi kunitisha.
Amen.
Meshach, Abed na Abednego walimwambia Nebukadneza, wakamwambia Nebukadneza, usifikiri tutaogopa huo moto ulioweka kule, na usio kafikiri kwa sababu ya ule moto tutakuabudu. Kwa taarifa yako, hatutakuabudu, na Mungu tunayemtumikia atatuponya kwenye ule moto. Kazi iliyokufa, unaletewa utishi wa kazi iliyokufa. Unauogopa moto wa duniani, huogopi moto wa milele. Unaziogopa shida za duniani, huogopi shida za milele. Unaogopa mateso ya duniani, hauogopi mateso ya milele. Mnawaogopa maadui wa duniani, hamumuogopi ambaye mkishafanya naye uadui ni wa milele. Nataka leo uyaambie magonjwa, wewe ni kazi iliyokufa.
Uziambie laana ni kazi zilizokufa. Uiambie mizimu ni kazi zilizokufa. Uiambie taabu yako ni kazi iliyokufa. Ninamjua aliye hai. Ninamjua anayetoa uhai. Ninamjua ambaye anaweza akanipatia zaidi ya hivi nilivyo navyo. Kataa kuwa kazi iliyokufa. Shetani sio jina, shetani ni kazi. Anza kuzaa matunda leo. Anza kutembea, watu wakuite mbarikiwa. Amebarikiwa na Bwana, kwa sababu baraka hazitafichika na wewe. Baraka hazitakuwa mbali na wewe. Nenda kawaangazie wengine. Utakapokwenda watu wanapona, watu wanafunguka, watu wanamjua Kristo, watu wanaokoka, watu wanatoka katika giza, watu wanayaacha mambo ambayo walikuwa wanayafanya, kwa sababu wewe ni kazi iliyo hai katikati ya kazi zilizokufa. Biblia inasema Nabii Ezekieli alisimama katika bonde la mifupa. Kuna mmoja aliye hai aliyesimama katika bonde la kazi zilizokufa, na kwa sababu ya huyu mmoja vilivyokufa vilikuwa hai. Wewe ni kazi iliyosimama katika bonde la mifupa mikavu, sio mifupa tu, mikavu. Wewe ni pumzi ya Mungu. Mungu akamwambia Ezekieli, tamka neno juu ya hiyo mifupa nayo itaishi. Akatamka, nyama ije, ngozi ije, mishipa ije, damu ije, vikaja. Kazi ikabadilika kutoka mifupa mikavu ikawa miili iliyokufa. Ezekieli akamwambia Bwana, nifanye nini? Bwana akamwambia, nimeweka pumzi ya uhai ndani yako, pulizia pumzi ya uhai, wataishi. Bwana Yesu asifiwe. Alipopuliza pumzi ya uhai, mifupa mikavu iliyokuwa miili iliyokufa wakawa binadamu walio hai. Hamjui kwa nini Mungu yuko ndani yenu, na hamjui matokeo ya Mungu kuwa ndani yenu. Ndio maana mnazikimbilia kazi zilizokufa, mnazitafuta kazi zilizokufa, mnaziamini kazi zilizokufa, lakini ndani yenu yuko mwenye pumzi ya kuhuisha kila aina ya maisha yaliyokuwa yamekufa ndani yako. Kaja uhuishe vitu, anataka vitu viishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukawe kazi inayoishi katikati ya kazi zilizokufa. Nenda kayafanye yale ambayo aliye na uhai anaweza kuyafanya. Nenda kabadilishe vitu vilivyokufa. Nenda kazungumze na kabati lako lililooza, mwambie majira kama haya mwakani nataka liwe jipya, na hela mfukoni una. Nenda kazungumze kwamba majira kama haya mwakani na mimi niwe katika nyumba yangu. Hauna kitu, una imani tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakusaidia. Ninamjua.